Mimi wiki hii nimetatizika sana brother, lazima nikwambie ukweli. Nasikia taarifa inamhusisha Clement Mzize kutakiwa na klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco, klabu nambari 2 kwa ukubwa, nambari 1 kwa ukubwa pale, zile mbili zile za Casablanca pale, Raja na bwana Wydad. Mokwena ametoka zake huko Mamelodi, amekwenda pale, amekwenda na jina la Clement Mzize. Wapo wanaosema saizi ilitakiwa Yanga imwachie Mzize aende Wydad Casablanca ili akapata experience na exposure ambayo itarudi kwenye nchi yetu kwenye timu ya taifa kama jana ikitokea Wydad, ina maana tungepata kitu. Lakini wapo wanaoamini kwamba Engineer Hersi na uongozi wake wa klabu yangu wako sahihi kumzuia Clement Mzize kwa safari hii asiende Wydad Casablanca. Mimi kama Mtanzania wa kawaida nitamani muone kijana wa Tanzania anakwenda kupata fursa kubwa. Mimi kama Mtanzania wa kawaida. Lakini naona Yanga wanaongea kwa sauti ya juu sana kwamba tunamzuia mchezaji wetu asiende kule kwa sababu tuna project kubwa nayo. Naogopa. Yaani mimi naogopa, ni sio mnafiki, naogopa. Unafikiri ni sahihi Clement Mzize kubaki kwa ndani ya klabu ya Yanga kwa muda huu ambako tayari Wydad wameweka ofa mezani?
Labda nikwambie kwa sasa hivi hapa Yanga na Wydad ipi ni klabu bora sasa? Nadhani hii somo ni kupaga wewe. Ipi ni klabu bora?
Klabu ya Yanga.
Ya, umekomaa sasa hizi. Sasa Yanga ni bora kuliko Wydad. Kwa sababu Yanga kwanza anacheza klabu bingwa barani Afrika. Lakini Wydad haipo klabu bingwa barani Afrika. Ubora wake umeshuka. Imebakia tu kuwa ni timu kubwa. Na hata hizo namba unazozungumzia za kwamba ni timu namba chini ya pili kwa ubora Afrika ni kutokana na zile sababu za kujumlisha ambazo mimi binafsi sikubali. Yaani mimi kwa mimi sikubali kwa sababu hazinaga uhalisia.
Miaka mitano.
Mtu kama alikusanya kingi atakula kwa muda mrefu kwa sababu alikusanya. Lakini unaona yani alikusanya atakula. Kwa hiyo sio realistic. Yani uwezo ukakaa leo wewe ukaamka pap kaja Afrika sema naomba timu bora afu kapewa afu kaenda kiwanjani vitu vitu tofauti. Utaona hata Mazembe yupo, utaona wengine washapotea lakini wapo kwa sababu tu walikusanya alama nyingi. Lakini kwa saizi ukiangalia Yanga ni bora na hata malengo ya Yanga ni makubwa kwa sababu wapo kwenye kombe kubwa pia. Najua watu wengine hawapendi kusikia hii kauli. Yanga wana malengo makubwa, lakini pia ifike hatua tukubali vitu vyetu. Unajua changamoto moja ya sisi wa Tanzania tulio wengi, sawa, hatupendi kuona vitu vizuri vikitokea kwetu.
Yaani kumbakisha Mzize nyumbani ni kitu kizuri kutokea kwetu, au Mzize kwenda nje ni kitu kizuri kuja kwetu?
Yaani hatupendi, sawa, eh? Hatupendi kuona hivyo. Ukiangalia wenzetu wamefanikiwa hilo. Leo mtu kutoka Egypt kwenda sehemu nyingine ni ngumu sana. Yaani umtoe Egypt, ligi ya Misri kwa mfano, sio tu kwa ubora, umwambie labda nenda sehemu nyingine, azongo zapata kitu kizuri ni ngumu sana, kwa sababu wanaamini kwamba ndani kuna kila kitu. Yanga wameweka wazi malengo yao ya msimu ambao wameyaweka kwamba wanakwenda kupambania ubingwa wa Afrika hata kufika nusu finali. Hata usajili walioufanya ukiuangalia unaakisi yao waliozungumza. Lakini pia dalili zinaonekana. Leo hii ukiambiwa ufumbe macho utaje timu nne ambazo unaweza ukazifikia zikacheza finali ya Afrika, kiukweli, yani peke yako huko chumbani watu hawakuoni, Yanga utahitaji. Lakini kutoka nje utasema hamna kitu, utaongea. Timu pekee ambayo unasema leo inaweza ikaisumbua Yanga direct ni Ahly, National Ahly, ambaye ni kawaida yake. Mwingine nani? Tuache propaganda, ndio tu kweli, timu nyingine ipi? Kwa Yanga tumeiona, Mamelodi tumeiona, na tumeiona kwa sasa hivi hapa kwa current form, timu nyingine ipi? Kwa kama wakijipanga vizuri wana uwezo wa kufika fainali ya Afrika. Wanaweza kufika wakijipanga vizuri, kwa sababu wakati mwingine kuna kuwa na ubora, lakini pia kuna namna ya kuweza kujiandaa na michuano husika. Wana kila resource ambazo timu inatakiwa iweze kuwa nazo, lakini pia wameanza kujipambanua kuwa miongoni mwa timu kubwa. Angalia ndoto ambazo iko nazo rais wa Yanga, wanashiriki michuano kama ya Toyota, cheza timu kubwa. Kwa unaweza kuona kwamba malengo ya klabu ni kupambana kufika sehemu juu. Leo hii ukitoa National Ahly, sifikiri kama kwa timu nyingine ambayo inaweza kuwa na wanachama wengi kama Yanga. Hata kama pana gepo kubwa, maana National kama wana watu 700,000 hivi kasikosei. Kwa hiyo ni mbali, lakini Yanga utaikosa kosa hapo. Wanapambana katika hilo eneo. Kwa hiyo wanatamani kujipambanua kuwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Na uelekeo umeshaanza kuonekana. Cheza fainali ya kombe la shirikisho, anaingia robo fainali ya kombe la klabu bingwa, Na msimu huu anaongeza nguvu, ukiangalia kikosi chake kina akisi kufika nusu na kuendelea, kwa sababu timu ambayo tumezoea kuona katika ubora huo utaizungumzia labda pengine Wydad Casablanca ambayo hayupo, kuna Raja bado wanajitafuta, Petro Atletico ni mpinzani kidogo, Mamelodi wana struggle baada ya kulishafu system yao ya timu na kwa mwalimu mpya, wameanza vibaya, wajaanza vizuri kidogo. Orlando naye anaanza kuja katika ubora wake, hajafikia hapo. Kwa hiyo unaona kwamba ipo katika zile TP Mazembe ndio wanataka na wenyewe kurudi. Kwa hiyo timu nyingi zipo kwenye transition, wanaama. Sasa leo hii ukiangalia Mzize, angalia Yanga walikomtoa, na uzuri wa injinia rais wa Yanga, moja kitu ambacho kinamfanya afanikiwe sio wakati wote kutumia pesa. Mimi siamini kwamba Azizi, Pacome, sijui Yao Kouassi walikuja Yanga kwa sababu Yanga alikuwa na pesa nyingi zaidi. Ndiko unapotakiwa uweze kuwa na rais mwenye maono, rais mwenye ushawishi. Yaani unakaa na mchezaji kama kijana, unaanza kumwambia leo yuko wapi na unategemea kumpeleka wapi kwa utaratibu gani, akiangalia ana muda mrefu katika career yake. Si unanielewa sijui? Ndio maana ukimsikia Azizi anakuambia kwamba nina project na rais wa nani? Wa Yanga. Zilikuja offers za wazi Mamelodi timu nyingine. Kwa level ya mshahara ambaye angepewa kule angeweza kwenda. Kwa hiyo hayo maono, hayo mazungumzo wakati mwingine yanakuwa yana nguvu na kutengeneza mahusiano na kuiangalia kesho iliyo njema kuliko current situation. Tunakumbuka hapa aliondoka Chama akaenda Berkane, akurudi Simba.
Alirudi.
Je, hela ambayo alikuwa anapewa Berkane na Simba ipi ilikuwa kubwa? Why alirudi?
Berkane ilikuwa kubwa. Uhusiano.
Mahusiano, lakini pia aliangalia na future yake, anaelekea wapi? Kwa hiyo ukimwangalia Mzize kwa kile ambacho Yanga anakifanya, lakini msimu huu yupo kwenye sehemu nzuri ya kuonekana kuliko Wydad. Kwa hiyo yuko katika mazingira anaweza akapata ofa kubwa mara tatu ya Wydad. Sababu akienda Wydad hawezi kupata hiyo coverage kama ya klabu bingwa barani Afrika. Wydad haipo huko. Sio, unanielewa? Lakini akienda Yanga akifanikiwa kuingia makundi, akacheza akafika robo finali, akafika nusu finali, maana yake atakuwa ana mileage kubwa ya kuweza kuonekana huku timu kama Augsburg zimeshamwa timu nyingine na Yanga amejitangaza, ambako kesho na kesho kutwa badala ya kupata 1B 2B alikuwa anatangaza 10 bilioni, akachukuliwa hata Belgium, Norway na sehemu nyingine. Sasa lazima uwe na hayo maono. Lakini je, leo hii akienda pale Wydad kwa Mokoena anakwenda kuwa ndio regular starter? Yaani anakwenda kuwa regular starter? Atakwenda kuyazoea mazingira kwa haraka? Si unanielewa? Ataaminia kiasi hiko au akaanze pressure upya ili atokee chini aje juu? Lakini wakati anaanza chini watakubali kumvumilia? Au ndo unasainiwa baada ya mwaka kwa mkopo? Kumbuka kijana wako Luis Miquissone hakufanya chaguo sahihi, ndio kukosa kwa watu sahihi. Hakufanya chaguo yeye, kwa watu ile offer ya national team kubwa kaenda, ulimuona wapi? Alipotelea mazima. Lakini kama angekubali kubakia Simba, wakamtengenezea mazingira mazuri kama klabu, mwaka mmoja uliotosha mwingine kufuata, angejikuta anaibukia sehemu nyingine ambako anakwenda kuwa regular starter. Kwa lazima uangalie. Kuna mchezaji mmoja simtaji, alikuwa anatakiwa na Yanga, anatakiwa na Simba, baadaye akaopt kwenda Simba. Siwezi kumtaja, si ni lini nini. Mimi niliwahi kumuuliza, akasema bro, nimefikiria nimeangalia pale Yanga sioni nakwenda kucheza vipi. Lakini Simba najua anacheza. Huyu anizidi, huyu anizidi, huyu anizidi. Nani anacheza? Kwa hiyo hata kama kuna hela itapungua, ngoja niende huko. Hayo ndio maono makubwa ya mtu mkubwa ambaye anaweza kufika mbali. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni ukomavu, lakini pia ni dalili njema kuweza kuona kwamba ni moja ya indicator kuona kwamba sasa timu zetu zinaanza kuwa kubwa katika medani ya kimataifa. Kama unakuwa na uwezo wa kuweza kuambia wale kwamba no, si wapi mchezaji, manake tayari unaanza kutafuta vi element vya kuwa timu kubwa. Zamani tulikuwa tuna hiyo uwezo. Ikija dola 300,000 fast ameshachukua, mmekimbia. Sababu si hamna kabisa. Kumbuka kwa mnadaiwa hoteli, mnadaiwa nini, haraka haraka mnabeba. Lakini saa hizi una uwezo wa kupanga, maana kuna level imefikia hatua unaweza ukabato nao hao wakubwa na wachezaji wakabaki. Sio wachezaji wote ambao unaona wako Manchester, wako Liverpool, wako sijui wapi wanapokea mishahara mikubwa kuliko Brighton. No. Kuna wengine mishahara yao pengine ni midogo kuliko ambao wako Galatasaray, lakini kuna kitu wanachokitafuta.
Sio kama unanielewa eh?
Naipata point yako, lakini napata tabu kidogo.
Unaona eh? Kwa hiyo sasa ukiona nafika hatua Yanga wanakomaa, maana yake wameweza kusatisfy needs za msingi za Mzize, na yeye amekaa ameiangalia project ya Yanga, ameona hii inaweza ikanifikisha, let me wait and see. Leo hii ni rahisi Mzize kunyanyua kwapa la Afrika akiwa Yanga kuliko Wydad. Uongo?